Dathur. Dathur kamkuta Mtume kalala, wako vitani, wako kwenye vita, katika uwanja wa vita, wamepigana, mvua imenyesha, wakapumzika pumzika, wamechoka. Dathur anapenya penya, anamkuta Muhammad kalala, kasinzia, na anaupanga kamsimamia hivi, anamwambia we Muhammad, simama, amka. Akaamka. Vipi bwana? Akaambia sikiliza bwana, unaona upanga huu? Askari wake wale kule wote wamelala wote, na hapa tunavyoongea wasikii, wamelala fofofo. Sasa niambie, nani atakunusuru na huu upanga? Nani atakunusuru Muhammad? Muhammad akasema Allah, Allah ataninusuru. Wewe jaribu kurusha upanga wako uone, Allah ataninusuru. Aliposema Allah, inayotoka kwenye kinywa tahara, kinywa fasaha, ilikwenda moja kwa moja ile Allah ikenda ikapiga moyo wa Dathur. Dathur akapata uoga na upanga ule akawa anatetemeka kana kwamba amepigwa na shoti ya umeme, akadondosha lile panga. Mtume akaliokota lile panga, anamrudishia, anamuuliza Dathur, mayamnauka minni ya Dathur, nani atakuzuia na upanga? Mimi nakumaliza. Tabia, angalia tabia Mtume, nakumaliza mimi. Dathur akasema la ahad, hakuna yote anaweza kuninusuru na upanga huo. Akamwambia basi chukua upanga wako nenda. Anamrejeshea kwa mara nyingine aweze kumuua, chukua upanga wako nenda. Dathuri akafikiri, vijana wa sasa wakasema akasukuti, umeelewa? Akaona hii kwa binadamu si wa kawaida. Mtu ambaye nilitaka kumuua nimeshindwa, amechukua upanga ananirejeshea tena, huyu sio binadamu wa kawaida huyu. Pale pale Allah akawa ameingiza neema katika moyo wake ya kalima ya tauhidi, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka Muhammadur Rasulullah, nashuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki na hakika wewe ni Muhammadi mtume wa Mungu kweli. Anasilimu wako wawili tu, amesilimu. Dathuri anaita.